Guys, you've never seen anything like this. Yaani mtu ametambua nyota yako mpaka ana jam akiona ni kama uitumii vizuri. Do you know how much faith and confidence somebody needs to have in you ndio afike place ana jam akiona ni kama hautumii nyota yako? Now, here's a story. There is this user on Twitter anajiita Droid254. So I think Droid alitumia one of those apps zenye unaweza ambia watu wakusendie messages anonymously, and one person akamtumia hii message. So wacha tuseme mwenye alituma hii message, wacha tumpe jina, wacha tumuite Mr. Anonymous. So Mr. Anonymous ametumia Droid anonymous message akamwambia, "Buda, unakuanga umenibore sana vile wewe ujiunderrate." If you don't understand this language, this guy is simply saying, "Yo bro, you really piss me off when I see how much you underrate yourself. Ungekuwa the richest tech influencer, but ulilalia nyota." Yaani msee ametambua Droid hiyo design. And from this message I gather Droid hufanya content tech related or kitu kama hiyo. And so this guy believes kama Droid angekuwa serious ama kama Droid angetumia nyota yake vizuri, angekuwa the richest tech influencer. "Most of my gadgets and electronics I own have been influenced by you since back then." Then anamaliza hiyo text na kumwambia, "Umbwa wewe."
Shanzi sana.
Now, kuna watu niulizanga, nitajuaje nyota yangu? Oh, mi sijui nyota yangu, what can I do? And usually there's a video I did back sometimes back, nikaambia watu ways in which unaweza jua nyota yako. So of course one of them was reading. You can come we do a reading, utajua nyota yako, or you can go on a journey of self discovery, utajua nyota yako. And another very easy way kujua nyota yako ni kuuliza watu wenye wanakujua, maybe your friends, your family, your colleagues, ama watu wangu una interact now day to day, waulize what is it they see in you, ama kama kuna kitu wanaonanga unaweza fanya poa kushinda kitu ingine yote. Like, do they see any special skills, special abilities or something unique in you? And utakuwa surprised that sometimes watu outsiders wananga nyota yako hata before wewe mwenyewe we realize. And I think this is the case kwa history ya Droid. So this is somebody who maybe follows Droid on Twitter, ameona huu msee kuna kitu special ako nayo, but anafeel ni kama huu mtu haja maximize na hiyo kitu yenye ako nayo. And also in your life you're going to realize kuna watu wanakuangalianga hivi wanaona huu msee kuna kitu, huu msee anaweza succeed kwa hii area, huu msee ameiva hii kitu. Ndio unapatanga sometimes unasikia mtu amekwambia, "Hey, wewe uko na mkono ya biashara," ama "Hey, wewe ndio ujaribu kuwa pastor." Ama mtu anakwambia, "Hey, wewe siku moja utakuwa mkubwa mahali." Like, people can see these things in you. So kama hujajua nyota yako up to this point, it's important uende around, uende kwa watu wenye wanakujua, people who can be honest with you, and ask them what they see in you. And then ukiuliza watu wawili watatu wakwambia the same thing ama wakwambia vitu similar, look into what they've told you, and ukiangalia vizuri vitu wamekwambia, you're going to realize nyota yako ni gani. And once umejua nyota yako ni gani, maximize on it, grow it, use it, protect it. Ndio so ipata mtu kama Mr. Anonymous hapa mwenye atajam akiwa na utumii nyota yako vizuri.